Ataikataa hiyo nyimbo ya baba yangu Diamond Platnumz. Yuko njiani amekwama kwenye foleni kwa Zena Mbezi. Mpaka afike hapa saa 7 tushasambaa. Nimemwambia tu angalia tu live kupitia YouTube channel ya Wasafi Media, lakini YouTube channel ya Seven Media. We have media right now, au sio? Nimemsikia mdogo wangu anaelezea kuhusiana na mambo ya daladala na vitu kama hivyo. Mtu yoyote anayedharau kwenye daladala atakuwa hazijui faida zake. Ngoja nikupe faida. Mwaka 2003 nilikuwa sina ghetto. Sina ghetto na kiuhalisia nilikuwa nataka kuendelea kukaa Dar es Salaam. Nikakaa nikafanya ubunifu. Namna gani naweza nikalala Dar es Salaam? Kula Dar es Salaam ni rahisi sana. Ukikaa na washikaji anakula chips unadokoa, kula nini anadokoa. Unaweza ukaenda tu ukapita kwenye soko, unafanya kama mchele unauangalia vizuri, mpaka unamaliza soko lote tumbo ndi. Unanunua maji ya 100 unakunywa, biashara imekwisha, umekula wali mkavu. Pakulala. Kwa sababu ilikuwa inafika hatua mnakaa mnapiga story na washikaji kila muda, washikaji wanakuaga. Wale wakishua wanaanzaga kuaga saa 4. Bana home. Fresh fresh. Unakaa mara mpaka mnabakia mbwarara mko wawili, hamna pa kulala nyinyi. Saa 10. Nilichokuwa nakifanya kwenye daladala ni kitu hichi kimoja. Naenda Mwenge. Natoa shilingi 300. Trip ya kutoka Mwenge mpaka Mbagala, nakaa siti ya mbele ni kulala tu mpaka ufike Mbagala. Nikifika Mbagala nashuka, napanda gari nyingine, narudi Mwenge. Kwa nilikuwa nalala kwa 600. Unalala.